Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2025, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Nipashe ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele wenyewe wakituambia hatima ya Lissu kwa majaji leo, habari kwa kurasa wa 3. Samia awapa angalizo vijana Ole Sendeka, awataka waliokatwa Chama cha Mapinduzi CCM wasiwe kiini cha vurugu viongozi wa dini, wamesema, habari kwa kurasa wa 2. Mtoto afa baada ya kudonolewa na kuku, habari kwa ukurasa wa 19. Mgombea urais kila mwananchi atapata shilingi 500,000 kila mwezi, habari kwa ukurasa wa 17. Zaidi ya watu 45,000 wapata tiba Mirembe, habari yake iko ukurasa wa 3. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Mwananchi. Kurasa za mbele wenyewe wakituambia kauli za wananchi mwendo kasi Mbagala istesti mitambo, habari iko ukurasa wa 21. Mauaji ya askari Arusha shtua, habari iko ukurasa wa 3. Na Samia awapa ujumbe vijana kuilinda nchi, habari iko ukurasa wa 4. Dira 2050 na mustakabali wa mfumo wa elimu, habari iko ukurasa wa 8. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Dira Mtanzania kurasa za mbele wenyewe akituambia Mchengerwa wataka DART kumaliza kero za usafiri Dar es Salaam, habari yake kwa ukurasa wa 8. Samia tokeni kifua mbele Oktoba 29, habari kwa ukurasa wa 2. Geita yaitika mapokezi ya Daktari Samia ni raia moyo mzalendo katika gazeti hili ukweli na uwazi, kurasa za mbele wakianza kutuambia habari hiyo. Ecobank ya wanoa watoto 200 katika ujuzi kidijitali na akili bandia, habari kwa ukurasa wa 3. Watano wakamatwa mauaji ya askari polisi, habari kwa ukurasa wa 8. Na TADB kinara usalama wa chakula nchini, habari kwa ukurasa wa 5. Diplomasia ya afya Tanzania Komoro yaimarika, habari yake kwa ukurasa wa 8. Ecobank yajivunia miaka 40 ya ukuaji ubunifu kujitolea Afrika, habari kwa ukurasa wa 4. Na Rais Samia aingia mikoa ya Geita kwa kishindo, habari kwa ukurasa wa 7. Mwananchi Huru ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa ikiwa tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2025. Kurasa za mbele wenyewe wakituambia TADB yaimarisha mifumo ya upatikanaji chakula bora, habari kwa ukurasa wa 2. Kambi madaktari bingwa yaimarisha diplomasia ya afya Tanzania Komoro, habari kwa ukurasa wa 5. Tanzania Leo ndo gazeti na kwenda kulikamata hapo huko kurasa za mbele wakituambia Mchengerwa akerwa na lugha mbaya watumishi mabasi mwendo kasi, habari kwa ukurasa wa 5. Wananchi wa Mbogwe wampa mapokezi ya heshima Daktari Samia Suluhu Hassan, habari kwa ukurasa wa 4. TADB yahakikishia nchi usalama wa chakula, habari kwa ukurasa wa 5. Ecobank yaadhimisha siku yake kwa kusikiliza elimu jumuishi, habari kwa ukurasa wa 8. Na Tanzania yang'alisha diplomasia ya afya Komoro, habari kwa ukurasa wa 3. Tanzania Leo tukiwa tumeshaliona gazeti hilo, tunakwenda kukamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kurasa za mbele wakituambia Nchimbi asante viongozi wa dini kuomba umoja, habari kwa ukurasa wa 4. Na Samia vijana lindeni amani, habari kwa ukurasa wa 2. INEC yafuta vituo 292 yatengua wagombea 7, habari kwa ukurasa wa 4. Daktari Mwinyi atangaza neema kilimo cha mpunga, habari kwa ukurasa wa 3. Majira ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa ikiwa tarehe 13 mwezi ni wa 10 mwaka 2025. Kurasa za mbele wakituambia Zanzibar kuendelea kuimarika kiuchumi chini ya Daktari Mwinyi, habari kwa ukurasa wa 2. Emmanuel Nchimbi ahimiza viongozi wa dini kuomba amani, habari kwa ukurasa wa 4. Samia tukapige kula kuwezesha maendeleo, habari kwa ukurasa wa 3. Msikiti Mwanza kuombea uchaguzi mkuu wa INEC, habari kwa ukurasa wa 9. Serikali ya ACT Zanzibar kuongezea thamani bidhaa, habari kwa ukurasa wa 4. Esau kutatua changamoto ya maji ikishinda uchaguzi, habari kwa ukurasa wa 3. Uhuru ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa ikiwa tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2025. Kurasa za mbele wakituambia Rais Samia yupo tayari kuwafanyia makubwa wenye ulemavu Majaliwa, habari kwa ukurasa wa 2. Chama cha Mapinduzi CCM imetekeleza ahadi zake kwa kiwango cha juu Zanzibar, habari kwa ukurasa wa 11. Daktari Samia wasisitiza vijana kulinda amani, habari kwa ukurasa wa 4. Wito wa Daktari Nchimbi kwa viongozi wa dini, habari kwa ukurasa wa 2. Afu kujenga barabara za mitaa jimboni Ukonga, habari kwa ukurasa wa 4. Maganya mazuri mengi yamefanyika Kankoko, habari kwa ukurasa wa 5.
Zanzibar Leo ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa katika kurasa za mbele wenyewe akituambia Daktari Mwinyi, serikali itaendelea kushirikiana na jumuiya ya wakandarasi, habari kwa ukurasa wa 3. Mgombea urais makini ahidi Zanzibar mpya, habari kwa ukurasa wa 3. Tutaendelea kutoa fursa za uchimbaji dhahabu kwa vijana, Daktari Samia Suluhu Hassan, habari yake iko ukurasa wa 4. Taifa Tanzania ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia Mneki mstaafu Pwani yaungana na Daktari Samia kukumbusha amani, habari kwa ukurasa 3. INEC yafuta kata 10 ya tengua wagombea udiwani 7, habari kwa ukurasa wa 5. Daktari Samia ahidi viwanda vya maziwa kwa wafugaji. Daktari Biteko asema Daktari Samia anatenda zaidi ya kusema, habari kwa ukurasa wa 2. Mgombea urais Kafu ahidi kuondoa utitiri wa kodi, habari kwa ukurasa wa 4. Taifa Tanzania katika michezo na burudani wenyewe wakituambia tamasha la wakongwe wa soka kufanyika kesho, habari kwa ukurasa wa 8. Timu za ligi kuu bara za karibishwa Bukombe, habari kwa ukurasa wa 8. JKT Queens mabingwa ngao ya jamii ya ichapa Simba Queens 2-1, habari kwa ukurasa wa 3. Majira ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe wakituambia JKT Queens mabingwa ngao ya jamii wanawake waiadhibu Simba Queens 2-1, makocha wafunguka, habari yake kwa ukurasa wa 22. Knockout ya mama yaendelea kutangaza ngumi, habari kwa ukurasa wa 22. Uhuru katika michezo na burudani wenyewe wakituambia Gamondi akili mechi za kirafiki zimewasaidia, habari yake kwa ukurasa wa 22. Sababu za wanamichezo kutiki kwa Daktari Samia, habari kwa ukurasa wa 8. Rais Daktari Samia alivyoshusha neema Geita, habari yake iko ukurasa wa 21. JKT Queens mabingwa ngao ya jamii wanawake, habari iko ukurasa wa 22. Nipashe ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa katika michezo na burudani wenyewe wakituambia Mo Bajaba arejea Simba Sports Club, habari yake iko ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika kucheza Malawi na joto kali, habari iko ukurasa wa 22. Zanzibar Leo katika michezo na burudani wenyewe wakituambia Daktari Samia kujenga uwanja wa kisasa Geita, habari iko ukurasa wa 22. JKT Queens mabingwa ngao ya jamii, habari yake iko ukurasa wa 22. Hemedi ahidi kufufua vuguvugu la michezo Kiwani, habari iko ukurasa wa 22. Na Harry Kane yupo sana Bayern Munich, habari yake iko ukurasa wa 22. Real Madrid yajiandaa kumsajili Alad, habari iko ukurasa wa 21. Na katika michezo na burudani, habari leo gwiji la habari Tanzania wenyewe akituambia Karia atoa neno vituo kukuza vipaji, habari yake iko ukurasa wa 23. Wivu wa mapenzi wa mchelewesha Mario, habari iko ukurasa wa 22. JKT Queens yatetea ngao ya jamii, habari iko ukurasa wa 22. Simba Sports Club ya waza makubwa ligi ya mabingwa, habari yake iko ukurasa wa 22. Jobu Kagoma waikosa Ilani, habari iko ukurasa wa 22. Fountain Gate yaitisha Dodoma Jiji, habari yake iko ukurasa wa 22. Balala Pantev isipime Simba Sports Club, habari yake iko ukurasa wa 21. Ibenge awasha moto Azam FC, habari yake iko ukurasa wa 22. Real Madrid yajiandaa kumsajili Alad, habari iko ukurasa wa 22. Polisi kazi inaendelea Dar es Salaam Yanga Afrika Tumbatu waitaka ligi kuu Zanzibar, habari yake iko ukurasa wa 22. Harry Kane yupo sana Bayern Munich, habari yake iko ukurasa wa 22. Daily News ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia Chama cha Mapinduzi CCM views mining properties, the news is on page 4. Stay peacefully tolerant use define tomorrow, the news is on page 2. The Citizen ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia BRT phase 2 trial begin amid options and next, the news is on page 4. Tanzania still absence of Africa startup finding top $2.2 billion, the news is on page 4. Na haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2025. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.